Hii mambo ya OCS, ina kibarua. But sasa tukiangalia, Tukiangalia unajua nani anaitwa nani, DCI Tom ukiangalia hiyo video vizuri, DCI Tom hakutaka kumuua nani, hakutaka kummalizia nani huyu DC nini, hakutaka kummalizia OCS. Alivyompatia nini ringisi ya mguu, akaweka tena ingine ya pili, akaanza kuondoka. Ndio ule mganga akamwambia nini, msimalizie, mmalizie, mmalizie. Mpaka ukiangalia pia mganga alikuwa yuwazungusha kile kipepeo kwa mkono akikifanya hivi, yani ile ni kama alikuwa anacheza na mind ya Tom kumwambia malizia, malizia, juu wewe nini spirit yako hukutaka kumalizia huu mtu. Lakini sasa tuliona akimpatia ringisi ya tatu, lakini hatukuona ilianguka wapi, kwa sababu hatujui kama ilianguka wapi, kwa sababu kama ni kwa kichwa huo mtu hata atikisiki, ananyamazana hivyo hivyo. Mpaka mimi mwenyewe niliangalia mara mbili nikawa naoneshana nasema, lakini hii kwani amempiga kwa shingo ama ni wapi? Kwa sababu ameshake miguu kama mara mbili na ndio akanyamaza. Na ya kichwa huo mtu hata ni hivyo, inaisha hivyo. Lakini sasa nikashindwa amefanya nini. Sasa maybe Tom alimshoot kwa mkono. Kwa sababu sasa hapa tukiangalia kwa hii video ya Chorea vile anavyoongea, anasema ukitaka kumaliza mtu weka ringis kwa kichwa, si kwa miguu. Kwa miguu mara una shoot sijui wapi, akafanya ni kama yaoneshana mkono. Na ni hiyo ndio kitu vile mimi nilisikia OCS yuko hai, sikushuku sana kwa sababu hatukuona ile ya kichwa vile ilienda. Juu alikuwa kichwa kiko huko na yeye ameinama hivi, matawi yamefinika, akamwekelea. Hatujui aliekelea wapi, labda aliekelea kwa mkono, kwa mabega hivi maybe, labda aliekelea wapi, hatujui. Lakini alafu OCS alishake kidogo na miguu kama mara mbili ndio akanyamaza. Na wakati ya kichwa mtu anaenda hivyo bila kushake, ni hivyo mara moja. Na tena hiyo inakuwa na impact kabisa kwa sababu ni hapa kwa hapa. Kwa hivyo hiyo ni hapo na hapo, mtu hata atingishiki. Lakini huyu alitingishika mara mbili. Niliangalia mpaka nikawa naoneshana nasema mbona huyu amelengwa wapi hapa, ametingisha, ama nikasema roho yake ni ngumu kutoka huyu, maanake mbona ametingishika mara mbili ndio alale. Sasa hapo pia mimi sishuku kama yaweza kuwa ni ukweli mtu yuko hai. Na sasa Chorea ana call shots tena, anasema Mazuri amechezea pabaya, vile mmemsikia sema Mazuri amechezea pabaya. Hata kama Chorea alikuwa amemfuta OCS kazi, lakini bado OCS ni wao tu, kwa sababu pia ako na watu wake ambao pia wamemtuma Chorea afanye nini? Afanye kazi. Chorea anasema yeye hakukua hapa vile amekuwa yote alikuwa akifanya, alikuwa yuacheza tu. Anasema saa hii ndio atakuwa nayo nayo. Anasema akimkuta Mazuri anamuweka. Anasema mbebi ni machinery kwa kichwa. Akikutana na mtu wake wa kumshikia kamera hivyo hivyo. Akikutana na Tom hivyo hivyo. Anasema mtu wowote ambaye yuko karibu na wao hataamini. Hataamini. Anasema ndio kumekucha. Huyo ni Chorea anayesema hivyo. Sasa sijui hapa watu wafanyeje. Mimi hata nafikiri vile amenyamaza nyamaza, anataka kubadilisha nia. Yeye ndio huyo anasema, hey, watu mnaniambia niokoke, mnaniambia niokoke, mtanipa chakula. Mtanipa chakula mimi? Niokoke kama nani, mtanipa chakula? Hao watu mimi sina shida. Kile nimefurahia amesema hana shida na Kanono. Mimi sina shida na Kanono, niliachana naye na nikamwachia wale watu ako nao. Sasa hatujui alimwachia Njoro ama alimwachia nani, hatujui. Na lakini mimi kitu ambayo najua, Chorea ni mtu ni ngumu kubadilika na hangefutwa kazi aendelee kukaa kila mawe, na ni kitu amezoea. Sasa definitely nilikuwa najua kwa sababu kule kwa nani kule ile siku the last time wakina Dev wakienda walikuwa wanaulizana, kwani watu wamehama huku? Kwani watu wamehama? Ndio kijana mmoja akawaambia watu wamehama kwa sababu waliogopa hii vita vilikuwa hapa. So unajua kule wakishakula kihapa hawawezi kusema yale yanayoendelea huko. Sasa akasema tu wamehepa kwa sababu ya vita vilioko huku. Wametoka hapa, wamebakiwa vijana kama 50. Kumaanisha Chorea alibeba wake akakwenda na wao.
Na hapa amesema mimi niko na raha kuona familia yangu nishaihamisha nikaiweka mahali safe. Sasa hapa unajua ilikuwa ni rahisi, nyinyi watu mshai kujiuliza Chorea alipatapata vipi wazazi wa huyo mama yake na familia yake, unajua aliwapatapata vipi? So nakumbuka ile wakati mwanzo alivyokuwa ameshikwa, alipelekwa kwa hiyo chemba kabla afunguliwe na gari aondoke aende. Si alikuwa yoka kwa hiyo chemba hapo na ka police station juu alikuwa atatolewa. Sasa si alikuwa yojua hiyo chemba iko wapi? Sasa na ndio huko huko pia hawa watu wake walikuwa. Sasa ilikuwa ni rahisi ya kwenda huko na kuvunja na kuwachukua. Alikuwa ni rahisi kwenda huko na kuwachukua. Kwa hivyo hata kama ingekuwa sasa vile washajua huko, nani mtafute tu chemba ingine, manake itakuwa ni kambi ya kuchotea maji kwa mgongo wa bata. Unaona? Mnashika watu mkiweka huko, wanaenda wanatolewa na huko kwa hiyo chemba. Hiyo tu ndio nimeona jamani, watu wangu. Sielewi mambo yanaenda wapi haya ya hii, hata sitaki sijui, hata sitaki kuyaongelelea sana, kwa sababu ukiangalia Mazuri pia ni wetu, ukiangalia Dev pia naye ni wetu. Naweza gusia tu kidogo nikisema advice tu kwa Mazuri, hakufanya vizuri kuenda kumfuata Dev huko, kwa sababu Dev alivyosema, nimeona hawa huyu nani OCS hakukufa. Kwa nini wadanganye watu kama OCS amekufa? Kwa sababu mimi nilifurahi sana kuona OCS amekufa na sikuona. Dev alivyomaliza tu kusema hivyo akasema acha nipige simu nione kama nilikuwa na namba ya OCS hapa. Kupiga simu hivi kipande hivi, Mazuri huyu yuko nje. Sasa Mazuri wewe mwenyewe hujapona pona, ulikuwa mgonjwa juzi, ulikuwa yani miguu yako ndio hiyo haijapona. Waja hivyo bila crutches watembea tu ukinani, ukichechemea ukija huku. Sasa je, wale ofisa walioko kule nje na hawachezi, manake wanajua huku kwa Dev kuna wakagamoto, sasa hiyo wanatia security. Ungepigwa nini risasi, ungaambia nani hapo? Utasema nani aliyekuita huko? Kwa sababu ukweli huwa unauma. Kama yeye alikuwa yuasema kama nani hajakufa, sasa kumaanisha ndio ilikuwa ya kuumiza ama nini mpaka uje ufike hapo? Ama mimi sielewi, kuna vitu zingine hapo chini ambazo zinawakula nyinyi wawili ama ni nini? Kwa sababu tukiangalia story ya OCS from the beginning vile ilianza, ya wewe ukijiingiza ndani ya OCS, wewe Mazuri ulimuona OCS kichakani. Vile mimi huongea maneno nimeona kwa video, yani vile nimeona wakiongea ama ile nimesikia kwa video, si vile? Sasa nilisikia hiyo video yenye ya mwanzo ambayo Mazuri alishoot, alisema nilimuona huyu OCS ongea na watu na fututubishi. Na wanaongea nini? Nikasema na huyu OCS huyu si ni yule aliyekuwa akimtishia David huyu? Acha ni record nisikie wanasema nini, acha nijaribu. Akarisk maisha yake. Ndio hivyo walijiingiza kwa hiyo shida ya OCS akitaka kujua. Akitaka kujua huyu alikuwa yuamsumbua Devu, ni nini yafanya huku porini? Akaanza kushuti hivyo hivyo, wenye mliona hata pia mliona. Hiyo ndio ilianzia hapo. Sasa akichunguza akiangalia huyu OCS yafanya nini, yafanya nini. Sasa ona mambo yenye umejiletea, sasa ona sasa OCS ndio huyu, mambo yakakuja yale yamekuja, ukashutiwa mguu, sasa ndio huyu pia Mazuri na, no, not Mazuri, nani Chorea pia anasema mmegusa pabaya kwa kumchokoza OCS. Ati sasa ndio moto umeanza. Na sitaki kuiongelelea sana. Ni sawa watu wangu, nyinyi mshinde salama. Just kindly support me tu kwa kulike video yangu, na kama huja subscribe kindly subscribe, alafu drop a comment pale. Unajua comment inasaidia pia mtu mwingine akija anaelewa ni nini kinaendelea ama anajifundishana pale, si ndio? Inagusa mtu kiimani ama kiakili ama inakomaza, si ndio watu wangu? Sasa mshinde salama na wapenda, Mungu awalinde.